Je, wajua? Najua umewahi kuwaona moja kwa moja au katika picha ama televisheni pomboo wakizama na kuzuka baharini. Kuna aina nyingi za pomboo, lakini wale ambao ni maarufu zaidi ni pomboo pua chupa. Pomboo si samaki japo wanaishi baharini. Wao ni mamalia kama wanadamu. Damu yao huwa moto hata wakiwa katika maji baridi. Wanatumia mapafu kupumua, wala si matamvua kama samaki wafanyavyo. Wanazaa watoto. Wanawanyonyesha watoto wao. Wana nywele au manyoya. Watoto wanakuwa na manyoya kwenye mdomo wao ambayo hayadumu kwa muda mrefu. Ngozi ya pomboo huwa nyororo yenye kung'ara. Sehemu ya nje ya ngozi yao hujivua kila siku, hata baada ya masaa 2. Kwa vile ngozi inajihuisha kila mara, inakuwa nyororo na labda hili huwasaidia katika uogeleaji wao. Pomboo huishi katika makundi ya pomboo 12 au zaidi. Ni wanyama ambao wanapenda kutangamana. Wao huwasiliana kwa milio tofauti tofauti. Kila pomboo ana mluzi wake binafsi. Wanasayansi wamekuwa wakichunguza kwa muda iwapo pomboo wana lugha yao kama ilivyo na binadamu. Kwa vile pomboo hawatumii matamvua kama samaki, lazima waibuke majini ili kupumua. Wanawezaje kulala bila kuzama? Nusu moja ya ubongo hulala kwa dakika 15 hadi 20 huku nyingine ikiendelea kufanya kazi ili waendelee kuwa majini wakitahadhari wasishambuliwe na kukitafuta chakula mchana na usiku. Wanalala hivyo mara kadhaa kwa siku. Pomboo hutumia mwangwi tambuzi kuwasiliana na wenzao na pia kujua vyombo na wanyama walio karibu nao. Hutoa mialiko ya sauti kisha wanasubiri miangwi ambayo inawaelekeza kujua umbali, ukubwa na umbo la vitu vilivyo karibu. Wanaweza kuepuka maadui na pia kutafuta chakula kwa kutumia mwangwi tambuzi. Pomboo wana umaizi mkubwa. Pia wana uwezo mkubwa wa kuona majini au nje ya maji. Pia wanao uwezo mkubwa wa mguso, japo hawana namna ya kutambua harufu. Umaizi au akili zao pevu, kasi na mbinu za mwangwi tambuzi zimewafanya kuwa maarufu katika ulinzi. Wanafunzwa namna ya kuwasaka maadui na majasusi wanaoogelea, mabomu yaliyotegwa majini na kulinda hifadhi za zana za kinyuklia. Kituo cha majini cha Kitsap Kilichoko karibu na jiji la Seattle chasemekana kuhifadhi zana nyingi zaidi za kinyuklia kote ulimwenguni. Kituo hiki kinalindwa na pomboo waliofunzwa na jeshi la wanamaji la Marekani. Msemo wa siku. Amani ya changu na dagaa ikiangaa, kwa papa na pomboo yawa njaa. Msemo huu una maana kuwa wanaodhulumiwa wakijiinua, madhalimu wanahasirika. Yanakuwa si yale ya mnyonge msonge au mnyongeni. Maana si lazima iwe mnyonge kupata haki, ni mwenye nguvu kupenda. Ndio maana Waswahili wenyewe wakasema pia mwogope mnyonge kuliko mwenye nguvu. Kwa hakika kina Yahe wana nguvu, maana fimbo ya mnyonge mlifi Mungu. Msamiati wa siku. Mwangwi. Mwangwi ni sauti au mdumisho wa sauti unaotokea baada ya sauti ya asili kukatika, ambao unatokana na mawimbi ya sauti kugonga ukuta, mlima au kizuizi chochote kingine na kurudishwa ilikotokea. Vitendawili. Kitendawili.
Tega.
Nikiita anaita, nikiitika anaitika.
Mwangwi.
Kitendawili.
Tega.
Nikiita baba huitika baba.
Mwangwi.
Kitendawili.
Tega.
Kinaniita lakini sikioni.
Mwangwi.
Kitendawili.
Tega.
Ukimcheka atakucheka, ukimwomba atakuomba.
Mwangwi.
Hongera, u mwanafunzi mzuri. Sarufi. Nomino pomboo i katika ngeli ya awa. Nomino nyingi katika ngeli ya awa huanzia kwa viambishi m, mu, mwa na wa katika umoja na wingi mtawalia. Tunazo nomino ambazo huanza kwa viambishi vingine kama m na mi, mfano mtume, mitume, japo hata watume hutumika. Kuna muungu, miungu, ila wengi huweka wingi wa nomino hii katika ngeli ya uzi. Nomino nyingine huchukua kiambishi ma katika wingi. Mfano, daktari, madaktari; baharia, mabaharia; kuli, makuli; bwana, mabwana na kadhalika. Zipo nomino ambazo hazichukui viambishi katika hali ya wingi. Mfano, malkia, kaka, mbwa, samaki na kadhalika. Nomino nyingine huchukua viambishi ki katika umoja na vi katika wingi. Mfano, kiwete, viwete; kiongozi, viongozi; Kiroboto, viroboto. Si lazima nomino moja kuwa katika ngeli moja. Kwa mfano, nomino kiumbe i katika ngeli mbili kutegemea kirejelewa. Kiumbe mwenye uhai na kiumbe kisicho na uhai. Vimeumbwa pia vitu ambavyo havina uhai. Neno jogoo pia, maana utasikia jogoo la kwanza. Maumbo pia hubadilika. Inzi huendelezwa na wengine kama inzi na wingi wake ni mainzi. Kumbuka, Kiswahili ni kingi, hivyo usishangae kumsikia Mswahili akisema ng'ombe zilizomo zizini hazipigwi radi au madada na mamama zetu. Mwalimu anayefuata silabasi ya shule na azingatie Kiswahili sanifu, lakini atafaidi kujua zaidi ya yaliyomo mle. Ziada: nomino zinazoanza kwa mu katika ngeli hii zina maendelezo yenye utata. Wanaisimu wanadai kuwa wakati kiambishi kinachoishia kwa u kinachopekwa kabla ya mzizi unaoanzia kwa irabu a, e, i na o, irabu u hubadilika na kuwa kiyeyusho wa. Ndiyo maana tuna nomino kama mwana, mwenzi, mwizi na mwokozi. Wanadai mabadiliko haya hayatokei iwapo mzizi unaanza kwa sauti u. Hivyo muungwana, muuaji, muumba, muumishi, mume, muuguzi, muuza, muumini na kadhalika yanabaki vile vile kwa mujibu wa wanaisimu. Lakini ukweli ni kwamba utapata maneno haya yameendelezwa kama muungwana, muuaji, muumba, muumishi na kadhalika. Kwa uelewa wetu, neno mume ndilo hubaki hivyo hivyo tu. Hili ni swala la mjadala. Asanteni.